Samia inang'ara ng'ara. Tanzania ya Mama Samia inang'ara. Tanzania ya Suluhu Hassan mama ya meremeta. Tanzania ya Mama Samia inang'ara ng'ara. Muona mama, mama,
Hello Tanzania, hello everybody. Karibu katika kipindi cha hashtag Nasimama na Mama. Leo hadi 2030. Leo tuko Wizara ya Sanaa, Michezo na Burudani. Kabla tujaendelea, my name is Bembela, Nyeke, Masunga, Mageni, Kaduli, Makongo. Na kabla sijaendelea, Mtanzania yeyote ambaye hana ratiba ya kuongea Kiingereza hii wiki au hizi siku mbili tatu, heavy English, Kiingereza kimenyoka hivi. Wale wazee wa debate miaka ile, I perpetuate this motion, mniazime Kiingereza nikalikomboe goli la Yanga, nikirudi nalo Yanga tuelewane, Yanga tuelewane. Milioni 9 za kwangu, milioni 1 na ushindi unabaki kwenu. Kinachoniuma zaidi ni hela ya mama, ni hela ya mama ambayo ameamua kuwekeza kwenye michezo. Mama anawekeza, anaweka jitihada nyingi sana kwenye michezo.
Nitoe wito kwa Watanzania na kwa wadau wa michezo kuendelea kutuunga mkono na vile vile kuwaasa mashabiki wetu kutunza miundombinu yetu, kwani hicho ni kigezo kimoja kikubwa cha kushinda nafasi ya kuwa mwenyeji wa mashindano hayo. Tutunze miundombinu ya viwanja vyetu. Nafurahi kuwajulisha kuwa ili kukidhi vigezo vya Shirikisho la Soka barani Afrika, tunakusudia kujenga viwanja vipya viwili pale Arusha kitakachochukua watu 30,000 na pale Dodoma kitakachochukua watu 30,000.
Haiwezekani tupokonywe goli hivi hivi. Milioni 9 za kwangu, milioni 10 za Yanga, milioni 10 za Yanga, jumlisha ushindi, faida hiyo. Hapo penyewe ni hela, tuelewane, hiyo ni hela. Samahani Mheshimiwa Joseph, hivi zile pesa za goli la mama ni kwamba anatoa hela ya goli moja, wakifunga la pili unatifua mbio tena kwa mama kufuata hela ya goli la pili, wakifunga goli la tatu unakimbia tena kufuata hela ya goli la tatu. Ndiyo maana ya goli la mama, sio hela ya magoli ya mama.
Ola, certain questions sɛ ɔwɔ wiam sɛ university no na kɔyɛ edi ɛwɔ bro no bi.
Nilikuwa naomba Mheshimiwa Rais, mashindano yajayo mwaka 2030 mama awa anatoa keshi magoli 10. Leo Mamelodi mwafunge magoli 10. Wasipofunga sasa hao ni wachezaji. Zile hela zisirudi kwa mama. Kama ni milioni 10, magoli 10, milioni 100 hizi hapa, mkashindane. Msipofunga mashabiki wapewe hiyo hela. Yaani mama, wachezaji wengine wanatafuna tu bigiji. Sisi ni mashabiki. Hata sisi mashabiki tunakuwepo uwanjani kwa sababu hakuna timu ambayo inatoka kambini ikiwa inajua inaenda kufunga magoli mangapi. Shabiki ni shabiki tu, haijalishi umetoka Shinyanga ya Bukande huko ndani ndani, umetoka Shinyanga Salawe huko ndani ndani, umetoka Morogoro Dumila, haijalishi umetoka Lindi Lwanga kule, shabiki ni shabiki. Kama ni jero ni jero. Sisi hatukulazimisha kuishi huko. Kama walifunga magoli matano tumebakiwa na hela ya magoli matano hiyo hiyo. Wakifunga pamoja, wasipowafunga milioni 100 mashabiki foreni. Kama ni jero ni jero.
Je, Mtanzania, unafahamu kama mama amewekeza kiasi kikubwa sana cha pesa kwenye michezo? Unafahamu kama kuna chuo kinaitwa Malya? Kiko Mwanza. Malya ni chuo bonge moja la chuo kuliko hata vile vya Ulaya. 2025, 2030 itakapofika tutakuwa zaidi ya Ulaya. Ni chuo kikubwa. Siku nikipata nauli nitaenda niwaonyeshe bonge la chuo, namna ya kujiunga chuoni, wanafanyaje.
Katika michezo, serikali imetenga kiasi cha shilingi bilioni 32 na pointi kama 6 hivi ambazo zitatumika kukamilisha mradi huu, ambapo tunataka tujenge miundombinu ya kisasa kwa ajili ya michezo mbalimbali. Wanamichezo wetu watakaokuwa wanakuja hapa chuo cha Malya wafundishwe katika viwango vya kimataifa. Tunajenga hapa viwanja vya soka viwili, tunajenga viwanja vya basketball, tunajenga viwanja vya tennis, tunajenga bwawa la kuogelea Olympic standard, na tutakuwa na miundombinu mingine ya michezo mbalimbali.
Heshima kubwa ziende kwa waziri mwenye dhamana Mheshimiwa Damas Ndumbaro, waziri wa michezo, na heshima kubwa pia zimwendee naibu waziri Mwana Efe Hamisi Mwinjuma. Shout out sana brother, kazi kubwa unapambana katika wizara. Pia shout out ziende pia kwa katibu mkuu Gerson Msigwa, kweli juhudi zako tunaziona kama vijana, umekuwa umetuvutia wengi, unatuvutia wengi vijana. Pia ziende kwa naibu katibu mkuu Dr. Selemani Hassan. Shout out sana brother, mnajitahidi kujenga michezo. Pia nishukuru baraza langu la sanaa BASATA, asanteni sana. Welcome again. Kama una swali unaweza ukacomment pale chini, ukaendelea kutufuatilia katika mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na YouTube. Bembela Nyeke. Follow up. Ni wizara gani ambayo unapenda tuiongelee tena kipindi kijacho? Ni wizara gani ambayo unapenda tuizungumzie? Mambo mazuri ambayo mama ameyafanya, atakayoyafanya, yani mambo mazuri ambayo mama aliyafanya, anayoyafanya, atakayoyafanya, yako kwenye action plan, yako kwenye mpango kazi, yako kwenye dodoso, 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 dodoso. My name is
Bembela, Nyeke, Masunga, Mageni, Kaduli,